Kiri mbele ya Watanzania kwamba kuna malalamiko, kanuni zetu zinatoza matozo makubwa ambayo yamekuwa yanasababisha gharama za ufanyaji wa biashara hapa Tanzania na uendeshaji wa viwanda kuwa kubwa. Kwa hiyo ili kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini, moja, nimeagiza TBS, Wakala wa Vipimo na Tume ya Ushindani wafanye mapitio ya kanuni ili kupunguza viwango vya matozo wanaotoza wenye viwanda na wafanyabiashara na walete marekebisho kwangu kabla ya tarehe 30 Juni 2019. Na vile vile nimeagiza waongeze mapambano dhidi ya maofisa wala rushwa kwenye taasisi zao. Lengo ni kuwahudumia vizuri zaidi Watanzania. Pili, nimeagiza Wakala wa Vipimo afanye ukaguzi wa uzalishaji wa bidhaa hasa kwenye viwanda vya nondo, mabati, marumaru, misumari, mabomba ya chuma ili kukagua kama wanazingatia vipimo na kuwapa elimu kuhusu vipimo sahihi wenye viwanda hivyo ili bidhaa zinazotoka Tanzania, made in Tanzania, ziendelee kukubalika kuwa bora kwenye masoko ya nchi za Afrika Mashariki, soko la SADC, Afrika na nje ya bara la Afrika. Nasema hii kwa sababu tunahitaji bidhaa zetu ziendelee kuwa shindani, yani competitive kwenye masoko haya ya nje ya nchi na hata ndani ya nchi. Watanzania wanahitaji bidhaa bora kama ambavyo nchi nyingine wanahitaji bidhaa bora. Hatutaki sisi wenye viwanda wetu wapate hasara kwa bidhaa zetu kukataliwa huko nje ya nchi eti kwa sababu tu mtu kafanya uzembe wa kusimamia vipimo na viwango. La tatu, nimeagiza Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC likutane haraka na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Australian Energy Resource ambayo ni mbia kwenye kampuni ya Tancoal inayomiliki mradi wa makaa ya mawe ya Ngaka ili wajadiliane kuhusu ukiukaji wa mkataba na udhaifu wa kiusimamizi kwenye mradi huo uliobainishwa kwenye taarifa ya ukaguzi maalum ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2016-17 ikiwemo kutolipa madeni kwa baadhi ya mikataba waliosaini kihalali. Kwa hiyo wafanye mazungumzo na wapate mwafaka. Endapo mwafaka hautapatikana, serikali haitasita kuchukua hatua kwa manufaa ya Watanzania.